Ya gitaa la huzuni na mlio wa upepo kwa mbali. Mwanamke anaomba chini kwa chini. Mungu wangu, mwanaume anashusha pumzi ya uchovu. Kwenye kioo najitazama, sura imebadilika, macho yamevimba kwa machozi yasiyokwisha. Niliingia kwa shangwe, nikajua nimepata bandari, kumbe nimeingia baharini kwenye mawimbi hatari. Unarudi usiku wa manane, harufu ya usaliti mwilini. Nikikuuliza swali, jibu ni kiganja usoni. Nimeficha makovu kwa poda ili dunia isione, lakini moyo wangu unavuja damu, nani anione? Hii nyumba siyo maskani tena, imekuwa gereza. Upendo umekufa, giza limetutawala.
Mke wa mtu, tangia ulivyoondoka jana jioni ndo unarudi sasa hivi. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Sikia wewe mwanaume, nikwambie. Yaani unavyoniona hapa nimechoka, nahitaji kupumzika. Alafu isitoshe, kama unaona nilichokifanya mimi ni kizuri, sio mbaya na wewe ukafanya, maana sijakuzuia.
Wewe unataka kwenda wapi? Tangia ulivyoondoka jana jioni narudi sasa hivi, tena ni mke wa mtu. Na kuuliza najibu kile ambacho unachojua wewe. Au unataka kwamba niamini kwamba hizi tabia zako ambazo uko nazo sasa hivi umerisi kutoka kwa wazazi wako? Kwa sababu mimi nakumbuka kabla sijakuoa hizi tabia ulikuwa hauna kabisa. Ulikuwa mwanamke mmoja mstaarabu mwenye hekima zake na mwenye busara zake kabisa. Sasa kwa nini tangia nikuoe unaweza kunionyesha haya madudu yako?
Sikia nikwambie. Yaani ukitaka kunikela nikakuharibia siku yako leo ikawa chungu, endelea kutaja wazazi wangu kwenye mambo yako ya kipuuzi. Shenzi wewe.
Hisani ya nani?
Ni ya kwangu, kwani vipi?
Tangu lini iwe mara ya kwanza na leo ndio iwe ya mwisho wewe kuvaa saa za kiume?
Wewe utaendelea kunioja hayo maswali yako ya kipumbavu au utawahi kupita hapa uende kazini?
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi ni nini? Oh, oh. Nipeni, nipeni maana ya mapenzi, maana sijiwezi, siwezi, naumia moyoni yanauma.
Mume wangu, ndio unaondoka?
Ya, ndo naelekea kazini hapa. Kwa hiyo baadaye.
No. Hujaniachia pesa matumizi.
Oh my God. I'm so sorry my dear. Yaani leo kwa kweli akili yangu iko sawa kabisa. Niko rahisi sana my dear, sawa? Nakupenda sana. Baadaye.
Mume wangu. Hii 2000 inatosha nini? Yaani nile asubuhi, mchana na wewe jioni ukute chakula.
Kwa hiyo wewe umeona pesa haina nembo Tanzania hapa? Au umeona pesa ina shilingi 0 hapa? Hii si 2000. Sasa sikia, nakupatia hii pesa, nahitaji nikute chakula humu ndani, alafu vile vile nakuhitaji niwe mwenyewe uwepo humu ndani. Bora uko nirudi nisikukute humu ndani, tutaonana wabaya. Na nisipokuta chakula humu ndani, Sarungi, huu ni upumbavu gani uliofanya hapa? Kwa nini umeamua kuniharibia kazi yangu kiasi hichi?
Bosi, mbona mimi nimefanya kama ulivyonielekeza na sijaenda kinyume sehemu yoyote ile.
Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, si ndio? Yaani nikutume kazi, alafu kazi nimekutuma vizuri, huja uniharibia, alafu nasema umefanya vile vile kama nilivyokuelekeza. Kwa hiyo mimi nimekuelekeza kazi, huja ivuruge kiasi hicho, si ndio?
Naomba unisamehe bosi. Nipatie tu dakika 5, naenda kurekebisha na kuletea sasa hivi ofisini kwako.
Hebu naomba nisikilize. Naomba stress za nyumbani kwako usije ukazileta ofisini kwangu. Haya mambo ya kugombana na mke wako huko nyumbani, naomba uiache huko huko. Mambo ya ofisini yaje ofisini tu. Huku mbovu wako kuja kujirudia tena Sarungi, hatutakuja kuelewana. Halafu naomba uwasiliane na wale watu wa bandarini, wazilete zile kontena zetu hapa, na pia uzichukue kwenda kuzihifadhi sehemu husika. Kesho itapofika, uwasiliane na wale wateja zetu waje wachukue mali zao.
Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Sawa.
Mke wangu, ina maana haunioni au?
Hata nikikuona sasa unataka nikufanye nini? Nikubebe mgongoni ama? Maana sioni chochote hapa ambacho umekishika naweza nikaja nikakipokea.
Najua hauwezi kunibeba. Na kweli nimekuja hapa na mikono mitupu. Lakini ndo ushindwe hata kunipa pole. Ndo ushindwe hata kunisalimia, mume wangu umeshindaje huko kazini ulipotoka? Mambo yanaendaje? Ndo ushindwe hata kusema kitu kama hicho kweli?
Sikia nikwambie, wewe ni mtu mzima, vingine unajiongeza. Hata nikishakuuliza hivyo nitakusaidia nini wewe?
Maina, mke wangu, haujui thamani ya ndoa yako. Na ndio maana vitu vidogo kama hivi kwako unavidharau sana. Ila laiti ungejua kwamba hivi vitu vidogo ambavyo wewe unavidharau ndio vitu ambavyo vinatengeneza amani na vinajenga upendo ndani ya ndoa, basi usingalivichukulia kawaida kama hivyo ambavyo wewe unavyovichukulia.
Unajifanya unaijua sana ndoa kuliko mtu yoyote hapa duniani, si ndio? Sikia babu, umenikuta niko busy na starehe zangu. Then naomba tunaenda kabadilishe nguo, sogea kwenye meza ya chakula upate chakula basi. Niache na starehe zangu.
Kiukweli mke wangu umefanya jambo la maana sana, kwa sababu huku nilipotoka sijala, na kwa kuwa umeniandalia chakula. Asante sana mke wangu. Hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili mradi tu unifurahishe mimi mumeo, sawa? Nakupenda sana mke wangu.
Mume wangu, karibu chakula.
Wewe kunguru mweusi. Kwa thamani ya pesa niliyokuachia mimi asubuhi, ile shilingi 2000, sidhani kama inafikia hii thamani ya hiki chakula unaipikia hapa. Nahitaji kuniambie hii pesa ulipikia hapa umeitolea wapi?
Mume wangu, pesa ulioniachia ilikuwa ni ndogo kweli, ila nimeongezea na pesa yangu.
Wewe una pesa gani ya kuongezea humu ndani? Yaani useme pesa uliokuwa na wewe alafu na pesa yangu mimi umeongezea mpaka unipikia hiki chakula. Nahitaji uniambie, la sivyo nitakugokea hapa hapa. Wewe pesa umetolea wapi wewe?
Mume wangu, kipindi kile ulipokuwa unanipa pesa, mimi nilikuwa na meki kidogo kidogo, na leo nimeamua kupika chakula hiki niweze kukufurahisha.
Sasa hapa nimeshapata ukweli ambao katika akili yangu nilikuwa naifikiria kila siku. Hii pesa uliyotolea hapa ndipo umeenda kuitolea kule gesti nilipokona kwa macho yangu. Kwa hiyo wewe unachukua pesa kwa wanaume zako unakuja kunipikia humu ndani, alafu mimi nile chakula ambacho pesa katoa na mume zangu, si ndio?
Mume wangu, mbona ongea maneno kunidhalilisha hivyo? Inamaanisha uniamini ama?
Nyamaza mpumbavu wewe.
Sasa naomba nisikilize. Hiki chakula hichi, umekiona hichi chakula, yaani ule wewe katika tumbo lako na ule upumbavu wako uliofanya kule gesti, basi hiyo ndio fadhila yako ya kula hiki chakula. Mimi siwezi kula chakula ambacho kahudumia mwanaume mwenzangu wewe.
Sauti ya gitaa la huzuni na mlio wa upepo kwa mbali. Mwanamke anaomba chini kwa chini. Mungu wangu, mwanaume anashusha pumzi ya uchovu. Kwenye kioo najitazama, sura imebadilika, macho yamevimba kwa machozi yasiyokwisha. Niliingia kwa shangwe, nikajua nimepata bandari, kumbe nimeingia baharini kwenye mawimbi hatari. Unarudi usiku wa manane, harufu ya usaliti mwilini. Nikikuuliza swali, jibu ni kiganja usoni. Nimeficha makovu kwa poda ili dunia isione, lakini moyo wangu unavuja damu, nani anione?
Mke wangu, ndio kitu gani hicho umeniandalia? Hmm? Yaani mimi natoka kazini narudi kupambana, nikajua labda umeniandalia kitu cha maana, umeniandalia chakula kizuri, umeenda kuniandalia haya maandazi. Tena maandazi yenyewe hayana chochote kile zaidi ya maji. Hivi Maina, wewe unanichukuliaje mimi? Hmm? Nakuuliza wewe unanichukuliaje mimi? Unaona mimi ni mpumbavu sana? Sijielewi ama ni kitu gani labda?
Yaani wewe mwanaume, katika vitu ambavyo najutia ni kuja kuolewa na wewe mwanaume. Sijui kwa nini niliolewa na wewe. Yaani nisipopika humu ndani, ukirudi ukikuta hakuna chakula ni gubu. Leo nimejiongeza nikakuangalizia hata maandazi huko nje, ukirudi at least ule, bado naonekana sina cha maana nilichokifanya. Hivi unataka tuishi vipi humu ndani? Wewe ni mwanaume wa aina gani lakini?
Kwa huu upumbavu ambao wewe unasema umejiongeza, ni bora usingefanya chochote kile, nikabaki kujua tu kwamba wewe mwanamke jeuri umebadilika sasa hivi, haunisikilizi mimi mumeo. Ni bora tu ungebaki ukawa hivyo kuliko hizi dharau ambazo umenionyeshea hapa. Hizi ni dharau, mke wangu. Kiukweli mke wangu, nakupenda sana wewe mwanamke, tena nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, lakini hivi vitu ambavyo unavyovifanya hapa sasa hivi unapunguza upendo taratibu ndani ya moyo wangu, na sijui ni kitu gani unataka kitokee ndani ya hii ndoa.
Sikia wewe, yaani usinitishe kwa chochote. Niko tayari kwa chochote kitakachotokea, wala sijali, si unanielewa? Yaani nimeshajipanga kwa chochote kitakachotokea humu ndani. Kenge wewe.
Umefika tayari? Sawa, nakuja.
Karibu sana bro. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Nashukuru sana. Kiukweli nimefurahi sana kukuona.
Hata mimi pia nimefurahi sana kukuona kwa sababu ni muda mrefu sana hatujaonana. Vipi Zanzibar, nasemaje?
Hawana maneno, kikubwa nakusalimia sana.
Hilo nilijua hilo.
Mume wangu, huyu ni nani?
Huyu ni yule bro wangu ambaye nimekwambia. Amekuja hapa Dar es Salaam kwa sababu masuala ya kazi. Kwa hiyo na mimi ndio nahangaikia kumtafutia kazi. Atakuwa yupo hapa na sisi.
Hivyo mwanaume una akili timamu kweli wewe? Tuliongea nini kuhusu huu ujio wa ndugu yako hapa nyumbani kwangu? Na nilishakwambia sitaki ndugu yako yoyote kumuona kwenye nyumba yangu. Au lengo lako unataka ndugu zako sasa waje kuniona mimi mbaya, si ndio? Eh?
Nakuomba kwanza punguza jazba. Alafu kitu kingine, tambua kwamba huyu mimi ni mdogo wangu wa damu kabisa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapa hatakaa siku nyingi. Nafikiri ndani ya siku 2 3 4 akishakupata kazi yake ataenda kuanzisha maisha yake. Sasa hapa kosa liko wapi mke wangu?
Wewe unajielewa? Siku 2 3 unakuja na hili fuko hapa. Na ninavyowajua tabia zenu Wapemba kudadeki. Yaani huyu amekuja kuhamia. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ndugu yako ndani kwangu simtaki. Nenda kampangie chumba huko, sio humu ndani kwangu simtaki.
Naanzaje kwenda kumpangia chumba nje? Hali ya kuwa kwamba humu ndani sehemu ya kukaa yeye ipo. Niende nikahangaike huko kumtafutia sehemu akateseke bure, na kati humu ndani ipo tu sehemu nzuri tu ambayo yeye kukaa.
Wewe mwanaume nimekwambia elewa, simtaki ndani kwangu. Na wewe bro, sikia nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuona upande wangu wa pili, endelea kung'ang'ania kukaa humu ndani. Na kama unataka kuishi vizuri kwenye hili jiji la Dar, nenda kapangiwe chumba huko, sio ndani kwangu. Si unanielewa? Nyang'au wewe.